Na imani yetu kubwa sisi kama viongozi tunapanga, tumejipanga, tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba hizi mechi zinazokuja mbele yetu tunafanya vizuri ili timu yetu endelee kubakia. Hatukubali Mbeya City ikashuka. Na mimi huwa nitaona aibu sana, nitaona fedhea sana. Yaani mimi nimekuwa meya Mbeya City imeshuka, kwa kweli itaniumiza sana. Mbeya City kushuka daraja ni wakati wake. Msimu huu haukuwa mzuri kwetu, lakini tuombe Mungu tujipange kwa pamoja, tufanye kazi nzuri ili timu yetu ndani ya mwaka ujao iweze kurudi katika ligi kuu, na hilo jambo linawezekana kama vile ambavyo tunatakiwa kuwa, lakini tusianze kutupiana maneno. Maneno yamekuwa mengi, meya analaumiwa, mbunge analaumiwa. Mimi sichezi namba 1 wala 3 wala 9. Mimi ni mtu wa nje, mshabiki namba 12 kama nyinyi, mbunge ni mshabiki kama nyinyi. Tunaipenda Mbeya City, hakuna ambaye anapenda Mbeya City ishuke. Na kushuka kwa timu, lazima timu zishuke. Haiwezekani kila siku ikawa timu haishuki, lazima timu zishuke. Ndio maana kuna kushuka daraja, kuna kucheza playoff. Haya yametukuta ni katika ajali kazini. Kwa hiyo tuendelee kujipanga, tusianze kulaumiana. Usimlaumu mbunge, usimlaumu meya, na wewe kama mwana Mbeya uangalia ulijipanga vipi, ulishiriki vipi wewe kama mwana Mbeya City kwa kila Mbeya City haishuki. Usimlaumu tu mtu fulani na fulani, tusitupiane madongo. Tukitupiana madongo na si madongo tunayajua. Tukija kutupiana madongo hapa watakuwa makaliki. Kwa mimi niwaeleze ukweli kabisa, kila mmoja tuheshimiane.